Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani.
Wapendwa wasikilizaji, ndugu na dada, tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunafurahi sana kuwa pamoja nanyi kwa muda huu tukiweza kusoma neno la Mungu na kuweza kuelewa ni kitu gani ambacho Mungu anaweza kuwa ameandaa kwetu ili tuweze kuwa kamili na tumekamilika mbele zake. Jina langu naitwa Jean Baptiste na mimi ni mhubiri katika Uhuisho na Matengenezo. Katika kama ilivyo watu wanajua, Mungu ameandaa kazi ya uhuisho na matengenezo ili iwe mojawapo ya kazi ambayo itaweza kuendelea katika siku za mwisho. Kabla ya hapo sasa tutanyenyekea na kuomba. Mtakatifu uishie milele zote, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako, umetukirimia na kutupa pumzi ya uhai na kutupa vipawa vizuri vya kuweza kukutambua na kukutambulisha katika ulimwengu. Kwa hivi tunaendelea kuwa mbele zako tukiomba utakaso wa Roho Mtakatifu, hili neno ambalo tunalitoa liweze kuwa limetoka katika vyombo vilivyo safi, likitusafisha na kuokoa wengi, mwisho wa dahari tupate uzima wa milele. Utushiriki tuanzapo hadi tamati, tumeomba katika jina la Yesu. Amen. Mada yetu ambayo tutaweza kuangalia pamoja ni mada ambayo inalenga kuhusu hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi ndiyo mada ambayo tutaweza kuiangalia pamoja na wapendwa wetu na wasikilizaji wetu, ambayo Mungu ameiandaa na kujua kwamba wanadamu wote wataweza kusimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu ya Kristo, ili kila mtu yeyote aweze kulipwa kwa kadri ya matendo yake. Neno hili ambalo linaonyesha kwamba wanadamu wote watapita mbele ya kiti cha enzi cha hukumu cha Kristo, limezungumzwa na Paulo mtumishi wa Mungu, akaeleza kwa wanadamu wote, akasema katika kitabu cha waraka wa pili wa Korintho sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 10. Maandiko yanasema kwamba kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri ya alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Ni kwamba kila mmoja wetu ambaye anaitwa mwanadamu, ambaye aliumbwa kwa sura ya Mungu, ambaye alikombolewa alipoasi, neno linatuonyesha kwamba kila jambo, kila mtu ataweza kudhihirishwa, atasimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu ya Kristo. Kila mmoja wetu ataweza kudhihirika mbele ya kiti cha enzi cha Kristo na kulipwa kwa kadri ya alivyotenda akiwa katika mwili. Tuzingatie mambo ambayo yanatuonyesha kwamba katika mwili mtu anapokuwa na pumzi ya uhai, hapo anaweza kuwa amepata kibali cha kuweza kutenda yale ayatendayo akiwa hai. Katika kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya pili, ya 9, Mhubiri 9 mstari wake ni wa 5. Maandiko yanatuonyesha kwamba au tuanzie mstari wake ni wa 4. Maandiko yanatuonyesha kwamba katika maisha haya ambayo tunaishi, Maisha yaliyo na uhai, maisha hai yanatuonyesha kwamba hayo yatapitishwa katika hukumu. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa katika mwili huu, wala maneno haya hayahusu wale ambao wamekwisha kulala mauti, bali yanahusu walio hai. Katika kitabu cha Mhubiri, kama maandiko yanavyotuonesha, yanasema kwamba kwa kuwa liko tumaini kwa yule ambaye anaambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini waliokufa wajui neno lolote, wala hawana ijara tena. Maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na makusudi yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Uhai tulio nao unakuwa ni karama ambayo tumepewa na Mungu, ni kama tumeazimwa ili ule muda ambao tumepewa tuufidie kwa kujua kwamba matendo yetu tunayoyatenda yakiwa mema au yakiwa mabaya. Kwa hiyo wanatuambia kwamba lolote mkono wako unalojaribu kulifanya, basi ujitahidi ulifanye kwa bidii, ni hilo fungu la 10, na lolote mkono wako unalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Kwa hiyo unapokuwa hai una wajibu wa kufanya lolote utakalo. Likiwa ni jema, basi ujitahidi ulifanye kwa haraka na kwa moyo, kwa maana kuzimu uendako. Hapo ni kwamba mwanadamu hana mwisho wala hataendelea kudumu milele katika mwili huu wa kufa. Lazima mwanadamu atakufa, na ikiwa atakufa sasa, ndipo tunaambiwa kwamba matendo yake aliyoyatenda akiwa hai yatapitishwa hukumuni. Katika hukumu hiyo ambayo imeweza kuandaliwa kwa watu wote walio hai, ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kulipwa mema bila kuwa yeye mwenyewe ametenda mema. Ni kwamba tunapoishi katika ulimwengu tuna watumishi, tuna mabwana wawili ambao tunawatumikia katika mwili. Ingawa uhai tulio nao tumepewa na Mungu, pumzi yetu na nguvu zetu na muda ambao tunao ni karama tuliyopewa na Mungu. Lakini inapoingia katika hali ya utendaji, namna tunavyowatumikia watu hawa lazima wachague kwamba wanamtumikia nani. Unaweza kuwa unamtumikia Mungu, basi Mungu ndiye atakulipa. Na ikiwa unamtumikia shetani, malipo yote, shetani yeye hana malipo, kwa maana hamlipi mtu. Shetani anamshawishi mtu kuingia katika kumwacha Mungu na kutenda matendo yasiyofaa, halafu mwanadamu anamwacha Mungu. Lakini aliye na malipo ya kila mtu ni Mungu. Kwa maana hapa wanatuambia kwamba wale waliotenda mema, nafikiri kwamba nitasoma hilo jambo katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 28. Maandiko yanatuonyesha kwamba ambaye aliyetenda mema ni kwamba yeye atalipwa kwa kadiri ya matendo yake. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake na Mafarisayo, mstari wake ni wa 27, naye amempa amri ya kufanya hukumu kwa sababu yeye ni mwanadamu. Huyu Yesu ambaye ameishi pamoja na wanadamu ndiye amepewa kazi ya kuwahukumu wanadamu kwa sababu ameishi nao, amekaa nao, amezaliwa kwa mfano wa mwanadamu, akawa mwanadamu, ndiye maana wanamuita mwana wa Adamu. Mstari wa 28, musistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja naye ambayo watu wote walio makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, waliofanya mema kwa kufufua uzima, na waliotenda mabaya Kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hiyo waliotenda mema watafufuliwa kwa kupata haki. Ni kwamba huyu Yesu ambaye amevaa mwili wa binadamu akazaliwa chini ya akiongozwa na sheria ili awakomboe hao walio chini ya sheria ili awafanye kuwa wana wa Mungu, ndiye amepewa hukumu ya kuwahukumu watu kwa kuwa amekaa nao. Na hiyo hukumu ambayo tunaweza kuiangalia ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 17. Tuelewe kwamba ni nani ambaye alipewa kazi ya hukumu. Ni Yesu Kristo. Kwa maana wanasema mstari wa 31, kwa maana amewekwa siku atakayohukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. Yule ambaye amepewa kufufuka akatoka katika wafu ni Yesu Kristo, na ndiye amepewa kiti cha hukumu. Atawahukumu watu wote, na ndiye ambaye amewaambia kwamba wanadamu watahukumiwa kupitia mambo haya matatu. Katika mambo haya matatu ambayo wanadamu watahukumiwa kupitia kwayo, jambo la kwanza ni maneno yetu yatapitishwa hukumuni. Jambo la pili ni matendo yetu. Jambo la tatu ni mawazo. Haya mambo ndiyo yanayomjenga mtu. Mwanadamu anaweza labda tuseme kwamba anaweza kuwa ni bubu, lakini hata bubu naye ana matendo. Anaweza kuwa labda anaweza kuwa ni mlemavu ambaye hawezi kuwa na kazi yoyote, lakini bado anaweza kuwa na mawazo, anaweza kuwa pia na maneno. Ndio maana haya mambo matatu yanatuonyesha kwamba yatapitishwa hukumuni. Katika maneno yetu, kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 12 mstari wake ni wa 36, maandiko yanatuonyesha kwamba maneno yetu tunavyoongea nayo yataingiza watu katika hukumu. Basi Yesu akasema, basi nawaambia kila neno lisilo la maana, kila neno lisilo la maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno siku hiyo, hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hili neno linatuonyesha kwamba kitu ambacho kitawafanya wanadamu wasimame hukumuni ni maneno ambayo tunayafanya. Tunaongea pamoja na ndugu zetu, maneno ya mizaha, maneno ambayo ni ya kulaani, maneno ambayo ni ya upuuzi, maneno ambayo yasiyo ya heshima. Hayo maneno yatasipitishwa hukumuni, halafu kila mmoja wetu atapewa haki, yani kulingana na maneno yake, kauli ambayo mtu anatumia, maneno yetu yanapitishwa hukumuni. Tukiwa katika sehemu yoyote, ikiwa ni sehemu ya biashara, ikiwa ni sehemu mahali ambapo tuko kwenye mashirika mbalimbali, maneno yetu nayo banatuambia kwamba yatapitishwa hukumuni. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, jambo ambalo unapaswa kulijali sana ni kuchunguza maneno yako. Kwa maana maneno yako, hata tukienda katika idara ya upelelezi, hata mahakamani, hapa mahakama ya binadamu, wanachokijali sana, ikiwa mtu anapelekwa kuhojiwa huko kwa ajili ya tukio fulani lililojitokeza, yeye wanachokijali sana ni maneno yako. Halafu maneno yanafuata baadaye yanafuata matendo na hukumu, ndipo nahukumiwa. Kama utahukumiwa siku kadhaa huko jela, basi itatokana na maneno yako. Na ikiwa utakata rufaa, hayo mambo yatapitishwa hukumuni. Katika hukumu ya Mungu, kitu ambacho tunapaswa kujali sana ni kwamba maneno yetu yanarekodiwa. Maneno yetu yanarekodiwa na malaika mhusika ambaye anahusika na kitengo hicho. Kwa kadri mnavyoona, wanadamu wanatumia maendeleo Maneno ya mtu yanarekodiwa. Vivyo hivyo ndivyo na maneno yetu yanarekodiwa, yanatunzwa mahali ambapo hayatafutika kamwe. Ndio maana yatapitishwa hukumuni. Jambo la pili ambalo linapitishwa hukumuni, wanatuambia kwamba ni matendo. Matendo yetu yanapitishwa hukumuni. Malaika muhusika anaandika matendo yetu na kuyaweka katika kitabu mahali ambapo hayataweza kufutika. Na katika maneno wakati yanaandikwa, jambo la tatu ni kwamba mahali husika, mahali ambapo tunafanyia ni kama wanapiga picha. Kamera inapitishwa ya Mungu inapiga picha ili tukio mahali ambapo mwanadamu alikuwa akifanyia jambo, kwa sababu wanadamu wanajua kuficha, wanajua kuweza kukana, lakini wakati wa upelelezi, idara ya upelelezi itapitishwa mbele ya mwanadamu. Ni kwamba maneno yetu yanarekodiwa, matendo yetu yanaandikwa kitabuni, na mahali husika yanapigwa picha ili usije ukakana. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi Zaburi 50 yanasema kwamba hayo yote unayafanya unafikiri kwamba mimi ni kama wewe. Wanadamu wanafanya matendo, wanajificha, lakini niwaambie kwamba hakuna neno ambalo au sehemu yoyote ya siri ambayo mwanadamu anaweza kujificha Mungu asimuone. Mungu ametoa neno akatuambia kwamba mwanadamu asije akajificha kana kwamba amejificha mahali ambapo Mungu hawezi akamuona. Ni kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 23 na mstari wake au fungu la 24. Maandiko yanauliza jambo hili. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Ndivyo Mungu anauliza. Utafanyaje ili ujifiche Mungu katika kutenda matendo yako? Sasa wanatuambia kwamba hakuna mwanadamu anaweza kujificha mahali ambapo Mungu hatamuona. Hakuna jambo ambalo lisiloonekana machoni pa Mungu. Katika kitabu cha Malaki wametuambia kwamba matendo yetu yanaandikwa katika kitabu mahali ambapo hayataweza yakafutika kamwe. Kitabu cha Malaki sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 16. Maandiko yanatuambia, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, ndipo wale waliomcha Bwana walisemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikia, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao walichao jina la Bwana na kutafakari jina lake. Kila kitabu kikaandikwa mbele zake kwa wote ambayo wanaolicha jina la Bwana na kutafakari jina lake. Ndio maana mahali ambapo tunachofanya na kuelewa kwamba kila kitu kitapitishwa hukumuni. Tunaona matendo yetu yanaandikwa mahali ambapo hayatafutika kamwe wala hayataweza kusahaulika kamwe. Mungu mwenyewe anayatunza kwa maana mwanadamu atalipwa. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 22 na mstari wake ni wa 15. Maandiko yanatuambia kwamba tazama, yanasema kwamba kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wake ni wa 12, anasema tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami na kumlipa kila mtu kwa kadri, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yaani ni kama wafanyakazi wote wakilipwa, kabla ya kulipa wanaangalia kitabu cha wafanyakazi, wanaona rikoda yako kwamba kama mwezi uliweza kuwa na sifa njema, basi unalipwa mshahara wako. Ndivyo Mungu anatuahidi kwamba tazama naja upesi na ujira wangu na kumlipa kila mtu kwa kadri kama kazi yake ilivyo. Na kazi ya mtu hapa wanatuonesha kitu cha tatu ambacho kitaweza kupitishwa hukumuni Ni jambo ambalo tunalipata kama tulivyowaambia kwamba mawazo yatapitishwa hukumuni. Kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 12 na mstari wake ni wa 10 na mstari wake ni wa 14. Maneno yanatuonesha kwamba katika hukumu wanasema kwamba kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Hivyo ndivyo wanatuambia kwamba neno la siri. Kwa nini siri? Unajua kwamba wanadamu wamepewa kufahamu, tunafahamiana. Na kuuliza huyu mtu unamfahamu? Nasema namfahamu kabisa. Najua alikozaliwa, najua wazazi wake, baba na mama wote nawafahamu. Ni wa kabila gani? Haya, hilo kabila unalijua. Amesoma au hajasoma? Nasema huyu ni msomi, ni mwalimu au ni fundi, fundi cherehani, fundi simu. Alafu kumbe hatufahamiane, kwa maana hatufahamu maneno yaliyo ya siri ya mwanadamu. Mwanaume hakupewa kujua siri za mke wake, mwanamke hakupewa kujua siri za mume wake, na watoto hawakupewa kujua siri za wazazi wao, hata na washirika na washiriki wetu. Mambo ya siri yanajulikana kwa Mungu peke yake. Ndiyo maana watakapokuwa katika kuhukumu, wanatuonesha kwamba mahakamani au huko hukumuni, watu watastaajabu kuona wale waliotazamia kwamba watakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme wa mbinguni, na hao wamekosa, wameanguka. Kwa nini? Sisi tumetazama mtazamo wa nje, lakini Mungu yeye anaangalia ndani ya mioyo. Ndiyo maana wanaume watashangaa wanapowakosa wake zao mbinguni, na wanawake watashangaa wanapowakosa waume zao na watoto zao, na washirika wa awali wamekosekana mbinguni. Ndiyo maana haya mambo ambayo tumewambia yatakuwa matatu: rikoda, picha pamoja na maandishi. Hayo yote yatapitishwa hapo, kwa maana kutakuwa mjadala, watu wakijadili kuhusu fulani, na hivi sasa haya mambo ndiyo tunaona kwamba yatapitishwa hukumuni. Hili neno la siri, kitabu cha Zaburi, Daudi yeye aliona kwamba hakuna jambo ambalo Mungu aweza akalijua. Anasema kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 39 na mstari wake ni wa 4, 139 na mstari wake ni wa 3. Anasema kwamba umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa njia zangu zote, maana hamuna neno au hamuna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yamenishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Hapa sasa anaonesha kwamba kabla hujatoa neno, kabla hujaweza kutoa neno, kabla hujatenda tendo. Aidha mtu anaweza kuwa anajiandaa kusimama, anasimama, anaondoka kwenye kiti, atembee. Anapojiandaa ili aanze safari. Haya, watu wengine wanauliza unaenda wapi? Anakuambia kwamba jamani, kuna kitu asijui ninakoenda, ninaenda tu hivi. Lakini Mungu mwenyewe anajua ni sababu gani zimekufanya uanze safari, uendelee na safari yako. Ndugu wapendwa, nataka niwaambie kwamba katika mambo haya hakuna jambo ambalo litafichwa Mungu. Kitabu cha Waibrania sura yake ni ya 4 na mstari wake ni wa 13. Maandiko yanatuonyesha kwamba hakuna jambo ambalo litaweza kufichwa. Tunaweza kuyaficha hayo, nitaweza kutoa ukurasa mmoja nikisoma haya, lakini mbele za Mungu panasema kitabu cha Waibrania 4:13 wanasema kwamba wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vitu na vimefunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akaona. Kwa mfano, hakuna ukienda kuzimu, jicho la Bwana ndilo limetengeneza hapo. Kama tunavyosoma kitabu cha Zaburi kinasema kwamba bondeni za nchi zimo mikononi mwake, hata na vilele vya milima ni vyake, na bahari ni yake. Kwa hiyo huwezi ukapata nafasi ya kuweza kujificha Mungu ili asikuone. Ndio maana kitabu kinachoitwa Pambano Kuu kurasa wa 402 wanasema kwamba dhambi ambazo hazikutubiwa na kuachwa hazitasamehewa na kufutwa katika vitabu vya kumbukumbu, bali zitaendelea kusimama ili kumshuhudia mwenye dhambi katika siku ya Mungu. Anaweza kuwa ametenda matendo yake maovu katika nuru ya mchana au katika giza la usiku, lakini zilikuwa wazi na dhahiri mbele yake ambaye anamtendea ni Mungu huyo. Malaika wa Mungu walishuhudia kila dhambi na kuiandika katika kumbukumbu zisizokosewa. Dhambi inaweza kusitiriwa, kukanushwa na kufichwa kwa baba, mama, mke, watoto na marafiki au kwa mtu yeyote, lakini hatia ya mtendaji wake inaweza kuhifadhiwa kwa upendo mkubwa, tuhuma ndogo kabisa ya kosa, lakini inakuwa wazi kwa mpelelezi wa mbinguni. Giza la tororo la usiku, usiri wa hila zote na udanganyifu hazitoshi kufunika hata wazo moja kutokana kwenye maarifa ya Mungu. Ndiyo maana wazazi wengi tunaona watoto wavulana, watoto wasichana wengi wanaweza wakaficha, wengine wanaenda katika vitendo vyao vya siri, wengine ni wachawi wakifanya siri, wengine wanaweza wakafanya uasherati, wengine wanaweza yani kila mtu anajua tu kujificha, anajificha kwa wazazi, anajificha kwa watoto, anajificha kwa ndugu. Hata watoto wengine wanaweza wakatoa ushahidi wakasema kwamba huyu mtu hawezi kabisa hakufanya, tunamjua ni mkamilifu, ni mwenye haki. Ndio maana Yesu akawaambia watu kwamba kile ambacho mumeona kimekuwa safi kwa wanadamu, lakini machoni pa Mungu hakiwezi. Nitasoma jambo hilo katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 16 na mstari huu mdogo na mstari wa 15. Yesu akawaambia watu akasema, hakuna mtu mstari wake ni wa 13. Ngoja tuone. Yesu akasema kwamba na 13, hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Yesu akasema kwamba wanadamu wanajifanya wenye haki mbele za wanadamu, lakini machoni pa Bwana wana Mungu anajua kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kujificha kwake. Ndiyo maana hapa anatuonesha kwamba nawaambia kwamba hakuna mwanadamu ambaye anakuwa safi, kwa sababu ule usafi tunaoupata ni kwa kadri sisi tunajua kuficha. Matendo yetu yanafichwa na matendo ya siri hayaonekani kwa wazazi na kwa watoto. Mtu wanapoweza wakaleta ushahidi, wazazi wake wanashangaa, kwa nini huyu mtoto ashuhudiwe jambo hili wakati sisi tunamjua ni mkamilifu? Na majirani wanajua huyu tunamtolea ushahidi, lakini kwa sababu Mungu yeye anaangalia ndani ya moyo, mchana wala giza haliwezi kuficha kitu kwake. Ndiyo maana katika huduma ya upelelezi kila kitu kitapitishwa, kazi ya mtu. Katika ukurasa wa 399 wanatuonesha kwamba kazi ya kila mtu inayopatikana, kazi ya kila mtu inayopita katika uchunguzi mbele za Mungu inaandikwa kwenye uaminifu au kwenye uadilifu.
Mbele ya kila jina la mtu katika vitabu vya mbinguni panaingizwa kwa usahihi wa ajabu kila neno baya, kila tendo la ubinafsi, kila wajibu ambayo haukutimizwa, na kila dhambi ya siri, pamoja na kila hila ya udanganyifu. Haya mambo yote yameandikwa kwa uaminifu. Ndugu na dada, wasikilizaji na watazamaji, niwaambie kwamba kila jambo ambalo tunalifanya litapitishwa na kuandikwa vizuri sana tena kwa uaminifu, kwa maana malaika muhusika hawezi akadanganywa wala hawezi akakosea. Ndiyo maana katika hukumu hiyo ya Mungu hakutapitishwa kukata rufaa. Hakuna ambaye ataweza kukata rufaa mbele za Mungu. Sasa tuweze kutafakari jambo hili kwamba ikiwa neno la siri, nitarudi jambo hili, anasema kwamba mbele ya kila jina la mtu katika vitabu vya mbinguni panaingizwa kwa usahihi wa ajabu kila neno baya, kila tendo la ubinafsi, kila wajibu ambayo haukutimizwa, na kila dhambi ya siri, pamoja na kila hila ya udanganyifu. Onyo la mbinguni lilitumwa kwa shutuma yaliyopuuzwa, sekundi zinazopotezwa, fursa ambayo hazikutumiwa, mvuto uliotumiwa kwa wema au kwa uovu, pamoja na matokeo yake ya hali ya juu, yote yanaandikwa na malaika mwandishi. Wapendwa, tujue kwamba hili jambo ni jambo la kuogofya, kwa sababu hakuna ambaye ataweza kuwa mkamilifu mbele za Mungu wakati matendo yake, maneno yake, pamoja na siri, mawazo yake, wanatuambia kwamba hayo yote yatapitishwa hukumuni. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 14 na fungu lake la 6, maandiko yanatuambia kwamba kisha nikamwona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ili awahubiri hao wakao juu ya dunia, kabila na lugha na jamaa, akitangaza siku na saa ya hukumu kwamba imekaribia. Ndugu wapendwa, tujihadhari sana, tusije tukapoteza muda wetu na kuweza kufikiri kwamba mahali ambapo tumesimama, unaweza kuwa huko kwenye nyumba ambayo haina dirisha, nyumba ambayo haina mwangaza. Unaweza kuwa huko vichakani, mahali ambapo hakuna watu, mahali ambapo hakuna kamera CCTV za serikali za kuangalia hali ya usalama na kuweza kuficha. Lakini mbele za Mungu kila mtu ataweza kusimama hapo. Sasa ndipo anatuambia kwamba utasimamaje hukumuni na utahesabiwaje ukiwa hapo hukumuni? Utashinda au utashindwa, utaanguka au utasimama. Ndio maana Mungu amependelea ili tujali jambo hili na kuweza kulitafakari na kulizingatia, kama Yohana naye alivyosema kitabu cha Ufunuo kinatuambia kwamba kisha ni 20 mstari wa 4, kisha nikaona wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za watu waliokatwa vichwa kwa ajili ya shuhuda wa Yesu Kristo na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia mnyama wala sanamu yake, na wala hawakupokea chapa chake katika vipaji vya nyuso zao wala katika mkono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Na hao waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Na wanatuonesha kwamba wale watakaosimama hapo, ndipo anasema kwamba 11, tuzingatie jambo hili. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, nao mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunuliwa, ambacho ndicho kitabu cha uzima, nao wafu wakahukumiwa kwa kadiri ya mambo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa Na matendo yao. Kwa hiyo watu wote watalipwa sawasawa na matendo yao. Kama ulitenda mema utapata thawabu yako, na kama ulitenda mazuri au mabaya. Ndiyo maana neno ambalo tunamalizia ni ile ambalo linapatikana katika waraka wa pili wa Yohana fungu ya 9, inatuambia kwamba tuangalie tusipoteze tuliyoyatenda, bali tupate thawabu iliyotimilifu. Ndugu wapendwa, Bwana awabariki na atusaidie kutafakari haya mambo ambayo yatatufanya tupelekwe hukumuni. Lakini basi tumuombe Bwana atuwezeshe kupata haki mbele za Kristo, kwa maana pasipo yeye hakuna ambaye anaweza kuwa mshindi. Hilo ndilo ombi langu na kwenu, tukiombeana katika jina la Yesu, amen.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha